Hujambo na karibu katika udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni Jumamosi ya tarehe 10 ya mwezi wa 12 mwaka 2022. Siku nyingine nzuri kabisa tunakutana kunako dukuzi dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Mimi naitwa Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Kubwa nikukumbushe, kama ndio mara ya kwanza kabisa unajiunga nasi, tafadhali subscribe, bonyeza alama kengele ili unapata taarifa za habari mpya. Lakini pia tupo Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Tunatumia jina la Toka Zamani TV, tufuate huko. Na bila kupoteza wakati tunaanza dukuzi Jumamosi ya leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Samia, dhamirieni kulitumikia taifa, mpango wahimiza utunzaji mazingira, wachambuzi wapongeza maendeleo miaka 61. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti Habari Leo. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika kiwango cha juu nauli SGR 79 na 72, wadau waitwa kujadili. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Ajifungua watoto wanne, habari inaendelea kwenye ukurasa wa tatu. Lakini pia gazeti hili limeandika UWT viongozi wanawake wasio waadilifu siku za hesabika, habari inaendelea kwenye ukurasa wa tatu. Nape asimika intaneti mlima Kilimanjaro, habari katika ukurasa wa tatu. Mano matano yanayolalamikiwa kimaadili yatajwa, habari inaendelea kwenye ukurasa wa tatu. Lakini pia gazeti hili limeandika aua mumewe mbele ya watoto kisa wivu, habari katika ukurasa wa 7 wa gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Pamoja na gazeti Habari Leo Jumamosi ya leo mikononi mwangu ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni matumbo joto ni hofu kwa wateule baada ya Rais Samia kueleza kuwa anatarajia kufumua serikali yake, alenga kuondoa watendaji wasioendana na kasi yake. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Kisauji babu wa TikTok karibu kiwake kwa komba, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Siasa saa 72 zilizoipa mabadiliko CCM Dodoma, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwananchi Jumamosi ya leo limeandika nauli treni ya SGR zaibua mjadala, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika kilio mbolea cha shika kasi, habari katika ukurasa wa 6 wa gazeti Mwananchi. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Ninalo gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele Jumamosi ya leo ni ripoti maalum, familia zinavyogeuza watoto kitega uchumi kupitia ukahaba, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Nauli treni SGR zapendekezwa, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Utafiti wataja taasisi 5 zenye shida kimaadili, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika mwalimu jela miaka 20 kwa ukatili dhidi ya mwanafunzi wake, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Nipashe yaliyomo limeandika shehena ya mafuta kupikia yanaswa njiani yakipelekwa bandari bubu, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 7. Diwani awambogo wajawazito kutozwa fedha, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 9. Ukurasa wa 10 wa gazeti Nipashe umeandika NHC yatangaza kiama wadaiwa sugu. Lakini pia gazeti Nipashe kwenye ukurasa wake wa mbele Jumamosi leo, habari za michezo na burudani, limeandika Simba yakamilisha hesabu kwa Igo, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 32 wa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tulitazame sasa gazeti Uhuru ukweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele Jumamosi ya leo ni maazimio 13 CCM. Moja yaridhishwa na mikakati imara ya serikali utekelezaji wa ilani mwaka 2020-2025 na ahadi za viongozi. Chama chaelekeza serikali kupambana na vitendo vya rushwa, wizi na ubadhirifu wa mali ya umma. Serikali yatakiwa kudhibiti ukatili kijinsia na kuongeza bajeti ya mikopo ya elimu ya juu. Habari katika ukurasa wa pili. Uhuru limeandika Rais Samia ataja mambo matano miaka 61 ya uhuru. Habari katika ukurasa wa pili. Wanawake wajasiriamali kicheko miaka 61 ya uhuru. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika mbunifu mashine ya umeme kufukuza ndege shambani, habari katika ukurasa wa 18. Mapokezi ya kishindo ya msubiri Dr. Mwinyi, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru ukweli daima Jumamosi ya leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako Lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni uharibifu bonde la Usangu, hawakomi aisee, wafugaji wazidi kuingiza mifugo hifadhini Ruaha, ng'ombe wengine 280 wakamatwa wakilishwa hifadhini, wadau wataka maamuzi magumu zaidi kunusuru bonde la Usangu. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Jamvi la Habari. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Gazeti Jamvi la Habari linatupa nafasi ya kutazama habari za michezo na burudani Jumamosi ya leo, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiwa michezo na burudani. Lenyewe limeandika dili la Luis liko hivi, tajiri amuibukia Msumbiji, Mgunda kuna mtu ataumia. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili leo Jumamosi. Ni Simba versus Eagle, ni kombe la shirikisho la Azam Sports. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Diarra ana kazi ngumu Yanga Sports Club. Mchezo unaofuata ni Yanga dhidi ya Kurugenzi. Mchezo utapigwa siku ya Jumapili saa 1 kamili usiku uwanja Benjamin Mkapa. Ripoti maalum kituo cha mipira mitatu. Mwanaspoti la gundua mazito viwanjani. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 10 hadi ukurasa wa 11 wa gazeti hili. Lakini pia habari nyingine zilizopewa kipaumbele kwenye gazeti Mwanaspoti ni polisi ya tema wawili, tetesi za usajili Ulaya, wagosi watibua mambo Singida. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika uwe unampa nani, ni England versus Ufaransa, ni leo Jumamosi saa 4 kamili usiku uwanja wa El Bayt. Nakala yako ya gazeti Mwanaspoti imeandika kwa urefu zaidi. Lakini pia gazeti hili limeandika kuna dunia ya Ronaldo na yetu. Lakini pia gazeti hili limeandika kombe la dunia leo Jumamosi ni Morocco versus Ureno. Mchezo utapigwa saa 12 kamili jioni. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Pamoja na gazeti Mwanaspoti mikononi mwangu ninalo gazeti Champion lenye habari iliyopewa kipaumbele Jumamosi ya leo ni Simba Sports Club ya vamia Zambia kibabe. Striker ni kinara wa mabao mkali wa nyavu, Mgunda abariki ujio wake asema. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Nabi akabidhiwa faili la Bobo Yanga, Yanga yatamani yeye mwenyewe anaitaka. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Simba wafuata kocha Mreno Angola, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mgunda ampa makali zaidi Firi, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Champion. Lakini pia gazeti Champion limeandika Mayele anakimbiza kila kona Yanga Sports Club, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Champion Jumamosi ya leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Champion linakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania Jumamosi leo kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi. Nikukumbushe, tafadhali subscribe, bonyeza alama kengele ili unapata taarifa za habari mpya. Lakini pia tupo Facebook, Instagram pamoja na Twitter, tunatumia jina la Toka Zamani TV. Asante kwa sasa.